Watu ambao walilala jana, leo asubuhi hawajaamka. Kuna watu leo wameamka, lakini kufikia wakati huu hawajafanikishwa kuwepo katika mgongo wa ardhi, bi maana Mwenyezi Mungu ashawaondoa. Kuna wale ambao sasa hivi tunavyozungumza, kama mama yetu ndio huyo anafukiwa katika chumba chake cha milele. Mimi na wewe ambao Mwenyezi Mungu ametupa afya, ametujalia siha njema, hatuna budi ila kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani. Vile vile tumtakie rehema na amani zimshukie kipenzi chetu nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa juhudi nyingi alizozifanya, ili mradi mimi na wewe iweze kutufikia kalima ya la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, katika kukumbushana, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anapoenda kuzikwa maiti, yani anapotolewa maiti katika jumba lake kupelekwa kaburini, anasindikizwa na vitu vitatu. Bimaana maiti anapoenda kusindikizwa, anapopelekwa katika chumba chake cha milele, anasindikizwa na vitu vitatu, ambavyo kitu cha kwanza ambacho anaungana nacho maiti ni jamaa zake. Yani sisi ambao tumekusanyika kwa ajili ya kuja kumstiri, tunakuja naye mpaka hapa kaburini. Kitu cha pili ni mali yake ambayo aliichuma katika ardhi, ambayo itatumika kwa wale ambao wamekusanyika kuja kumsindikiza katika kaburi. Jambo la tatu ni vitendo vyake, amali zake ambazo alizokuwa akizitenda katika mgongo wa ardhi. Cha kushangaza, vitu viwili vitarejea mle kaburini, atasalia na kitu kimoja ambacho anaenda nacho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama sisi jamaa zake tunaangalia, hakuna aliyemsaidia kulala kaburini, sisi tutarudi tulikotoka. Mali yake itabaki, kama kuna jamaa zake wataing'ang'ania mali yake, lakini ni kitu gani ambacho kinaenda kumsaidia kaburini? Ni zile amali zake ambazo alizozifanya. Kama wewe haukutenda mambo mema katika mgongo wa ardhi, basi kile ambacho ulichokifanya ndio siku ya leo unakuja kukutana nacho katika kaburi. Yale matendo yako yote yatakuja kufunuliwa ndani ya kaburi. Utaonyeshwa mambo yote ambayo wewe mwanadamu ulikuwa unayatenda katika mgongo wa ardhi. Ikiwa na maana mali haitomfaa maiti chochote, kwa sababu mali hakuna peni, hakuna chochote ambacho tumemstiri nacho isipokuwa tumemstiri kama alivyofundisha Nabii Muhammad katika nguo ile peke yake, lakini mali yote aliyoichuma duniani, aliyoihangaikia duniani, ameiacha, ameachia watu wengine ndio wanaenda kufaidika. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi ambao tumebaki katika mgongo wa ardhi, sisi sio wajanja. Ipo siku Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba ishi utakavyo, ishi, tembea katika mgongo wa ardhi utakavyo, lakini ipo siku moja ambayo utakuja kwenda katika mwanatumbo, yani katika tumbo la ardhi. Bimaana upo katika mgongo wa ardhi, lakini ipo siku utakuja kwenda katika tumbo la ardhi. Kitakachokusaidia mle kaburini ni nini? Ni amali njema ambazo ulikuwa unazitenda. Kwa hivyo sisi ambao tumebakia katika mgongo wa ardhi, tunaambiwa kwamba kaburi hili ni somo tosha kwa sisi ambao tunabaki katika mgongo wa ardhi. Mama yetu ameondoka, tujifunze kitu. Kama wewe hauswali, badilika. Leo hii nenda msikitini, mali yako haitokufaa. Wewe ambaye unadhulumu, dhulma haitokufaa. Nenda msikitini ukafanye matendo anayotaka Mwenyezi Mungu, ambayo kupitia katika matendo hayo ndiyo ambayo utakuja kufaidika nayo ndani ya kaburi. Kwa sababu mali tunaacha katika mgongo wa ardhi, watu wanapigania mali zetu. Inakuwa maana kwamba mali haitokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Watoto wako utakuja kuwaacha watoto katika mgongo wa ardhi, watahangaika. Bimaana watoto hawatakusaidia. Kitakachokusaidia ni amali njema ambazo unazitenda. Mama yetu leo anaondoka, ameacha watoto. Labda watoto hawakuwa wanamshughulikia, amekuwa mgonjwa, amehitaji mahitaji yote, lakini watoto wakampa visogo. Mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuja kuulizwa, wewe mtoto ulimlinda vipi mzazi? Tutakuwa na la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nafikiri osetieko shamaliza mambo ya maziko, mambo ya mawaidha ishakuishia hapo, na anasema kwamba mauti ni mawaidha tosha. Kama yule anakumbuka mauti ni mawaidha tosha, basi nafaa arudi nyuma ajirekebishe mwenyewe kabla hajarekebishwa. Arudi nyuma na ajirekebishe mwenyewe kabla haijafika ile siku ya hukumu. Some Suratul Fatiha na kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq, kul huwallahu ahad. Tuwekeni dua na twende nyumbani inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri hasidin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wala shafa'at min anbiya al mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana hawwil kull asir, yassir lana kull mu'assir ya rabbil alamin. Allahumma rabbana ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha wa anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wahdina ila al-haqq wa ila tariqil mustaqim. Ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.